Asante sana. Kwanza nishukuru kwa kunikaribisha Standard Radio.
Mm. Mm.
Hii ni first time kuja.
Mm. Mm.
Nimefarijika sana kukutana na nyie.
Mhm.
Mimi naitwa Suphian Juma Kuwi, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la TAA ambalo linajihusisha na mazingira na ndilo ambalo linaendesha kampeni ya kupanda miti ijulikanayo kama Singida Mpya ya Kijani Inawezekana.
Mm.
Kama mnavyofahamu, mkoa wetu wa Singida umejulikana duniani kwa ukame. Kwa hiyo sisi tumekuja na hii program ya kupanda miti inaitwa Singida Mpya ya Kijani Inawezekana ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti ukame na kumuunga Mheshimiwa Rais kwenye mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo ndio janga kubwa Singida, Tanzania na hata dunia nzima.
Sawa. Sasa hivi ajenda kuu kuangalia namna gani tabia nchi. Hii mimi usikia sasa hivi mabadiliko ya tabia nchi.
Sawa. Kwanza kuna watu wanatakiwa wafahamu mabadiliko ya tabia nchi ni kitu gani.
Mm.
Mabadiliko ya tabia ya nchi ni mabadiliko ya hali ya hewa katika eneo fulani ndani ya muda mrefu. Mabadiliko ya hali ya hewa katika eneo fulani katika muda mrefu ndio tunaita mabadiliko ya tabia nchi, ama kwa lugha ya Kiingereza tunaita climate change. Sasa haya mabadiliko ya tabia ya hali ya hewa huwaga yanatokea baada ya muda mrefu kutokana na shughuli mbalimbali hizo za, kuna mambo mengine ya kiasili na kuna mambo mengine ambayo yanasababishwa na binadamu ama kwa shughuli za binadamu. Kwa hiyo sisi kwenye kampeni yetu ya kupanda miti hii ya Singida Mpya ya Kijani tuliona kwamba mkoa wetu wa Singida ukiangalia kwa miaka ya nyuma, tuseme miaka 50 nyuma na sasa, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yametokea. Namna ambavyo mvua zinanyesha, namna ambavyo ukame umezidi, namna ambavyo hali ya hewa tu ukiangalia ilivyo sasa hivi, joto limekuwa jingi zaidi kuliko baridi, kuna wakati fulani baridi inazidi zaidi. Yaani kwa hiyo kunakuwa na namna fulani ambayo hakuna utulivu katika hali ya hewa. Sasa miti ni chanzo kizuri sana cha kudhibiti hali ya hewa, kuiweka iwe hali ya hewa ambayo ni nzuri kwa sisi binadamu na viumbe vingine kwa maana ya afya zetu. Kwa hiyo ukipanda mti kikawaida kunasababisha mvua itanyesha katika wastani ambao unatakiwa. Ukipanda miti namna ambavyo jua lingechoma zaidi katika eneo letu labda la Singida inakuwa ni tofauti ambavyo na sehemu ambayo hakuna miti. Kwa hiyo miti inasaidia vitu vingi, lakini sio hivyo tu pekee yake, hata katika hali ya kawaida tu mtaani, ukiwa umepanda miti kama jua kali, ni sehemu ambayo unaweza ukakaa kwenye chini ya mti ukapata kivuli kizuri uka. Kwa hiyo miti ina faida nyingi sana, ukiachana mambo ya kiafya katika swala zima la matunda yale ambayo tunatumia kupitia miti, kuna dawa na kadhalika.
Na miti hiyo ya kwenu ambao mnapanda katika Singida ya Kijani, kuna aina fulani ya miti ama ni miti tu ya aina yoyote ambayo mnapanda ama kuna aina fulani kwa sababu Singida?
Mikaratusi hatupandi sasa hivi kwa sababu inatumia maji mengi sana, mengi sana.
Mm. Inatumia maji mengi kwenye kumwagilizia au inatumia maji
Miaka 90 pale ilipandwa sana Singida, lakini sasa wataalamu wanasema kwamba mikaratusi huwa inanyonya maji mengi sana, yaani ikiwa imeshakuwa tayari ina kutoka chini ardhini, kwa hiyo inasababisha ukame badala ya kudhibiti ukame.
maji kutoka chini au? Mm.
Kwa hiyo ndio maana sasa hivi kwa sehemu nyingi sana ya mikaratusi inapigwa marufuku. Kwa hiyo anyway, sasa sisi kwenye kampeni yetu ya kupanda miti hii ya Singida Mpya Kijani Inawezekana, tunapanda miti zaidi ya matunda, ya kivuli, lakini pia ya mbao. Ndio miti ambayo tunapanda. Kwa hiyo na sisi tumeji specify zaidi kwenye taasisi za umma, kwenye mashule, hospitali, maeneo ya wazi ya michezo na kadhalika.
Mbona hapa hamjaja kupanda miti sasa?
Tunakuja sijali, kwa sababu program tumeanza mwaka huu na sasa hivi tumeenda sehemu mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo tunaangalia sasa uhitaji ukoje, lakini kubwa zaidi ambacho tunakiangalia ni swala zima la utunzaji. Kwa hiyo sijali, tutakuja Standard Radio.
Mhm.
Tunaangalia kama mtaweza kutu